Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, niko hapa kukupa updates kutokana na habari mbalimbali zinazotokea ulimwenguni kote. Na sasa wanajeshi wawili wa Uganda wahukumiwa kifo nchini Somalia. Wanajeshi watano wa Uganda wanaofanya kazi na vikosi vya Umoja wa Afrika nchini Somalia wamekutwa na hatia ya kuwaua raia 7 nchini humo. Wawili kati ya wanajeshi hao wamehukumiwa kifo huku wengine watatu wamehukumiwa kifungo cha miaka 39 gerezani kila mmoja. Wanajeshi hao watatu watarudishwa Uganda ili kutumikia vifungo vyao. Raia hao waliuawa kinyume cha sheria wakati wa mapigano ya risasi huko Golwen kati ya wanajeshi wake na wanamgambo wa Al-Shabaab. Ifahamike kuwa jeshi la AMISOM la Umoja wa Afrika limekuwepo Somalia kwa miaka 14. Limekuwa likipambana na wanamgambo wa Kiislamu wa Al-Shabaab ambao wanashikilia sehemu ya nchi hiyo. Karibu theluthi ya jeshi la AMISOM lenye maafisa 20,000 wanatoka Uganda, likiwa ni sehemu kubwa ya jeshi kuliko wanaotoka nchi nyingine. Uamuzi wa mahakama ya kijeshi wa Jumamosi wa Uganda unakuja mwezi mmoja baada ya AU kutangaza kutaka kupanua operesheni yake ya kijeshi nchini Somalia, ikisubiri kibali kutoka kwa Umoja wa Mataifa na serikali ya Somalia. Kamanda wa kikosi cha Uganda Brigadier Jenerali Doni Nabasa katika taarifa yake siku ya Jumamosi imesema dhamira yao nchini Somalia ni kudhalilisha Al-Shabaab na makundi mengine yenye silaha. Kwa kufanya hivyo, wana kila jukumu la kulinda raia. Chombo kimojawapo cha kimataifa kimesema baadhi ya familia za waathiriwa walihudhuria vikao vya mahakama vilivyoandaliwa na Uganda katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Msemaji wa jamaa wa marehemu alinukuliwa akisema kuwa, ambaye ni Hussein Osman Wasuge, na mnukuu hapa: "Tumefurahishwa sana na uamuzi wa mahakama na tunatarajia fidia itatolewa kwa familia za waliouawa." Mwisho wa kumnukuu. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.